Adunuwu mina sutrati, ukaribu kutokamana na sutra. Yusannu dunuwu mina sutrati, imewekwa ni sunna kukaribia ile sutra. Aladillatu, dalili. Awalan mina sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Sahli bin Hathmata, kutoka kwa Sahli mtoto wa Hathma, yablughu bihi nabiya sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha salla ahadukum ila sutratin, pindi anaposwali mmoja wenu katika ile sutra, faliyatnu minha, na aisogelee hiyo sutra, awe karibu na hiyo sutra. Akifanya hivyo, la yaqta'i shaitanu alayhi salatahu, shaitan hana uwezo wa kuikata na kuiharibu ile swala yake. Hadithi hii ni sahihi, kapokea Abu Daud kwa nambari 695. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud kwa nambari hiyo hiyo 695. Ushahidi wa pili wa hadithi, an Sahli bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sahal mtoto wa Sa'd as-Sa'idi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kana baina musalla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosujudu. Naomba tuwe makini. Ilikuwa baina ya sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosujudu, wa baina aljidari, na baina ya ule ukuta ambao unakuwa ni kama sutra kwake yeye, mamaru shatin, ni usawa wa spesi ambayo anayoweza kupita mbuzi. Mbuzi si tunamjua? Sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anaweka kichwa chake pindi anaposujudu, usawa wake wa sutra na ule ukuta ni ile space au ule mwanya ambao anaweza kupita mbuzi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 496, Muslim kaipokea kwa nambari 508. Thaniyan min al-ijma', dalili ya pili ni makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibn Hazmi, mwanachuoni aitwaye Ibn Hazmi, faqala, akasema wattafaqu, na wamekubaliana maulama ala anna man qaruba min sutaratihi, juu ya yule ambaye atakuwa yupo karibu na ile sutra yake, ma baina mamari shati, usawa wake ni baina ya kupita mbuzi, ila thalathati adhru'i, mpaka kufikia kiasi cha dhiraa tatu. Shekhe, kuweni makini eh? Hawa ni maulama wamekubaliana juu ya sutra kwamba yule ambaye atakaribia ile sutra yake ambao usawa wake ni baina ya mbuzi kupita, ila thalathati adhru'i, mpaka kufikia usawa wa dhiraa tatu. Yani unahesabu dhiraa ya kwanza, unahesabu dhiraa ya pili, unahesabu dhiraa ya tatu. Fakad adda ma alaiha, akifanya hivyo hakika ametekeleza sutra ambayo anayotakiwa aifanye kisheria. Sasa hapa tunapata vitu viwili katika sutra.
Kitu cha kwanza, usawa wa sutra unaweza kuuweka usawa wake ikawa space yake baina ya kile ulichokiweka kama sutra na ile sehemu unayoweka kichwa chako, usawa wake na ile space inatakiwa uwe ni usawa ambao anaweza kupita mbuzi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, usawa wake unaweza kuweka sutra ikawa ni dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Moja, mbili, tatu. Unaweka sutra yako. Hiyo space iliyobakia hapo inakuhusu wewe. Yule ambaye anatakiwa kupita apite nyuma ya nini? Ya sutra, asipite kwenye hii space ambayo umeiweka baina yako wewe na nini? Na sutra. Atakayefanya hivyo ametekeleza sutra. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma'i Ibn Hazm, ukurasa ni wa 30. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, nenda kwenye kitabu nambari 3 ukurasa 247. Thalithan, dalili yao ya tatu, anna amala ahli ilmi, hakika jambo ambalo linalofanyiwa kazi na wanafikihi na wale wenye elimu ya kisheria, ala dunuwi minas sutrati, ni kulifanyia kazi kuwa karibu na ile sutra. Maulama wenyewe wamekubaliana hivyo ya kwamba wao wenyewe binafsi hili jambo wanalifanyia kazi la kuwa karibu na nini? Sutra. Kwa hiyo unaposwali, hii ni sunna ambayo kwamba iliyotuliwa nguvu na kuhimizwa na kukokotezwa uweze kuweka sutra wakati unafanya nini? Unaswali. Nenda kwenye kitabu Asharhu Sunna Lilbaghawi, kitabu nambari 2 ukurasa 447. Rabia, muongozo wao wa nne, anna qurbata minas sutrati, hakika ule ukaribu wa kuwa na ile sutra, aswanu liswalatihi, jambo hilo linahifadhi na kudifendi ile swala ambayo mtu anayoiswali, kwa sababu kwenye ahadithi tushaona ya kwamba yule ambaye ataswali bila sutra, kinachopita mbele yake kinaharibu nini? Kinaharibu swala yake, awe ni mwanamke, awe ni punda, awe ni mnyama. Tuelewane? Akipita tu mbele yake moja kwa moja swala yake imefanya nini? Imeharibika. Na baadhi ya maulama wanasema thawabu za swala ile zinafanya nini? Zinapungua. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limehimizwa na kukokotezwa, lakini leo maal asafi shadid hatulitaki hili jambo. Tumewekewa wakati mwingine kwenye baadhi ya masajidi mpaka vile vibao, ukiingia tu waona vile vibao. Kuna vibao vya kuweka misahafu wakati unataka kusoma, na kuna vile vibao ambavyo vimetengenezwa maalum ni vya sutra. Ukiswali katikati ya msikiti, basi weka sutra ambayo itakuwa usawa wake ni baina ya kupita nini, mbuzi au dhiraa tatu. Ukifanya hivyo umeweka sutra. Au umeona hapana, wacha niswali karibu na ukuta, ni sutra. Wacha nichukue kiti niweke mbele yangu, ni sutra. Si kama mwanielewa? Msikiti una nguzo, ukaamua kuswali nyuma ya ile nguzo, nguzo yako ikawa ni nini? Ni sutra. Jaiz, inafaa. Tumeelewana? Kwa hiyo anasema anna qurbata minas sutrati, hakika ili jambo la kuwa karibu na sutra, aswanu liswalatihi, ni bora zaidi, linahifadhi ile swala yake, linailinda na kuidifendi ile swala. Wa ab'adu min an yamurra bainahu wa bainaha shay'un, na ndiyo kitu ambacho kinamweka mbali kutokamana na yule ambaye atakayepita baina yake yeye na baina ya kile kitu. Yahulu bainahu wa bainaha, kitakuwa ni kitenganishi kinamzuia baina yake yeye anayeswali na kile kitu. Shekhe, tumeelewana hapo? Naam.
Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 2, ukurasa 176.